Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Watukufu Waislamu wapenzi wakubwa na wa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, watazamaji wa chaneli yetu tukufu ambayo ni channel ambayo kwamba inaangazia sana katika masala ya Uislamu, ninafanya mambo ya kujenga Uislamu. Ama kwa hakika ndugu zangu, mahali tupo hapa ni juu ya jengo la madrasa. Na katika madrasa, ukiitaja madrasa tayari inaonesha moja kwa moja umuhimu wa elimu. Na katika elimu ndiyo mzizi wa dini ya Kiislamu. Kwa sababu kwanza kabisa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya ya kwanza ambayo kwamba ameshukishiwa, alihimizwa katika mambo ya Uislamu, mambo ya elimu. Na katika ile elimu ilikuwa ni elimu ambayo kwamba ni ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haikuwa elimu hivi hivi, ilikuwa ni elimu ya tauhid. Na tunapotaja madrasa moja kwa moja tunawaambia watazamaji ya kwamba hapa tupo mahali ambapo kwamba ni jengo gani ambalo kwamba linajengwa. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam naye alituhimiza akasema, idha mata bin adam inkata amaluhu illa min thalath, atakapokufa mwanadamu matendo yake yote yale alikuwa akifanya ya kheri huwa yanakatika kuanzia hapo. Mfano tukisema katika sala atakuwa hasali tena, tukiangalia katika sadaka atakuwa hatoi tena, katika zaka hawezi kutoa tena, katika haji hawezi akaenda, katika kufunga pia hawezi akafunga. Yote yanakuwa yamefunga, illa min thalath, isipokuwa mambo mangapi? Mambo matatu. Katika yale mambo matatu yote yanapatikaniwa katika jengo hili ambalo kwamba linajengwa hapa. La kwanza ni sadaka tijaria, sadaka yenye kuendelea. Katika ile sadaka yenye kuendelea, miongoni mwa hiyo ni ujenzi wa madrasa, mahali ambapo kwamba Muislamu awe mtoto awe mtu mzima anahimizwa kujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia madrasa. Jengo ambalo kwamba utalijenga hapa, yeyote yule ambaye kwamba atakuja hapa asome, hata kama atapata leta moja ama herufi moja, basi utakuwa wewe unapata ujira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa hai na mpaka ukiondoka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama watakuja wasome wamjue Mwenyezi Mungu, kwa sababu mahali hapa tuko ni msikiti wa Mukurwe-ini, mahali ambapo kwamba palikuwa masala ya dini. Ukimwambia mtu Uislamu anakuuliza Uislamu ni nini? Kwa hivyo wengi ambao kwamba tuko nao hapa katika ule msikiti ama huu msikiti wetu wa hapa Mukurwe-ini ni msikiti mpya na Waislamu wake wote ni wapya. Kwa hivyo wanapokuja katika jengo hili wakausoma Uislamu, kila wanapofanya ibada moja kwa moja wewe katika kikapu chako cha sadaka tijaria moja kwa moja unaendelea kupata kila wakati yale ambayo kwamba umeyafanya, umeenda pale umekaa, lakini bado unakuwa thawabu zako zinaendelea kupatikaniwa ukiwa ndani ya kaburi. Na pale zitakuwa zina manufaa zaidi, kwa sababu zile ambazo kwamba unazipata ukiwa hapa duniani utakuwa kweli unazipata, lakini umefanya jema hili kabla ya masaa mawili umefanya baya hili, unafanya jema hili kabla ya muda fulani umefanya baya hili. Lakini wakati uko kaburini ni mahali ambapo kwamba ni ule wema wako peke yake ndio ambapo kwamba utakuja. Kwa hivyo ya kwanza ikaambiwa ni sadaka tijaria. Kwa hivyo ndugu zangu, tuhakikishe kwamba jengo tuko nalo ni jengo muhimu sana. Tuna wengi ambao kwamba tumewasilimisha hapa, wanahitaji jengo hili waje wasome. Tuko na huu msikiti hapa, lakini huu msikiti bila ya elimu hautokuwa kuna kazi ambayo kwamba inafanyika. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kwa wakati huu tukiwa hapa ni mahali ambapo kwamba nafikiri tunaona mafundi ambao kwamba wanaendelea, na hawa mafundi kile ikifika jioni nafikiri wanainua mkono kuona ya kwamba siku yao haijaenda bure, na hii kazi yote inafanyika kupitia kwa hii channel yetu Sadaka Tijaria au ilmun yuntafa'u bihi. Ya pili inaambiwa ni elimu ambayo kwamba ni yenye kutoa manufaa. Elimu yenye kutoa manufaa ni gani? Ni elimu ambayo kwamba inapatikaniwa kwa madrasa.
Elimu ambayo kwamba ni ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hata uwe waziri, lakini kama huna elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu utafanya mabaya mengi. Hata uwe unafanya mambo ya ukulima, unafanya ule ukulima kweli si kazi mbaya, lakini kama hamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaingia katika matatizo. Lakini kama utapata malezi, awe mtoto apate malezi, ama wale ambao kwamba tumewaingiza katika Uislamu wao wanapata malezi ya kimadrasa, basi ujue ya kwamba itakuwa ni elimu ambayo kwamba inatoa manufaa. Hata akitoka hapa akienda kiuza mboga, lakini bado tayari atakuwa anafanya nini? Anapata manufaa, kwa sababu atajua wakati wa kuswali umefika, ataendeleza ibada yake. Pengine kuna mmoja atakuja pale pale kununua mboga, atamueleza kumuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manufaa yatapatikaniwa. Kwa hivyo bado utakuwa wewe unapata kheri. Au waladun salihun yad'u lahu, ama mtoto ambaye kwamba ni mtoto mwema ambaye kwamba anakuombea dua. Wewe umekufa kwa kaburini, una mtoto ambaye kwamba anakuombea dua. Vipi mtoto atakuombea dua ikiwa yule mtoto hajapitia madrasa? Takuwa hakuna kitu, atakuwa yule tu akiambiwa baba amekufa anasema my God. Ama akiambiwa kaka yako amekufa atasema my God. Atakuwa anasema tu Mwenyezi Mungu, lakini hana lengine. Lakini iwapo amepitia madrasa, itakuwa kila baada ya swala kwa swala tano anakuombea dua, zote zinafanya nini? Zote zinakufikia. Kwa hivyo katika kheri zote watukufu wa Islam, tujue ya kwamba elimu ya sadaka tijaria ni elimu ambayo kwamba inahitajika zaidi, ama ni wema, ni ujira ambao kwamba inatakikaniwa tuutafute. Na sadaka tijaria ni mahali kama hapa, hili jengo asubuhi mpaka jioni ni jengo ambalo kwamba linahitaji. Ama kwa hakika tukiangalia ndani ya msikiti tunawekewa vikwazo. Mfano kama ni mwanamke ambaye kwamba ameingia katika Uislamu tayari pengine ako katika siku zake, atakuwa kama anafundishiwa katika madrasa hata katika msikiti itambidi asifanye nini? Asije. Lakini kama anafunzwa katika madrasa anaweza akaja. Kwa hivyo tunawahusia vile vile ambavyo kwamba tulikuwa pamoja, tukasonga, tukaanza na jengo la msikiti tukamaliza, alhamdulillah, hiyo ni sadaka jaria. Tukaja tukajenga choo pamoja na nyumba ya imamu pale pia vile vile, alhamdulillah, hiyo ni sadaka tijaria. Na vile vile sasa tuko kiini cha ile sadaka tijaria, maana mara nyingi sana utapata katika channels nyingi sana za wahadhiri utaambiwa tumefika mahala fulani, tumesilimisha watu 100, tumeenda katika mji fulani tumesilimisha watu 200, tumeenda pale tumesilimisha watu 300. Lakini ukienda kwa huo mji utapata wale walosilimishwa hawapatikani, kwa sababu mtu amesilimu na akaenda. Lakini hapa ni mahali ambapo kwamba malengo makubwa na maksad ni wale ambao kwamba wanasilimu waje hapa wapate elimu ya dini. Mtu akikaa hapa hata kama ni miezi yake 8, kula hapa, kulala hapa, kutekeleza ibada, atakuwa amepata yale maadili ambayo kwamba ni maadili ya Kiislamu, ambayo baada ya kutoka hapa atakuwa kweli ni Muislamu wa kisawasawa, anafanya ibada zake za kisawasawa, anafanya kazi zake na shughuli zake akiwa yeye na elimu ya kisawasawa. Kwa hivyo ndugu Waislamu, mimi ni wenu Imamu Said Juma ambaye ni imamu wa hapa Mukurwe-ini. Mimi mwenyewe nina huu uzito kutokana na hali ya hapa mahala, na ninafurahi sana kuona hili jengo likijengwa likiendelea, maana ninajua wale ambao kwamba wanaingia katika Uislamu wako na mahali ambapo kwamba nitawafunzia wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wawe na elimu ya tauhid. Maana ukiona mara nyingi watu wanatoka wanaenda kuombewa, wanaenda wapi, wanafanya nini, hao bado hawajapata elimu. Ni watu walisilimu tu, lakini elimu bado hawajaipata. Kwa hivyo ndugu Waislamu, nawaomba msichoke. Hii ni sadaka tijaria. Hii ni ile ambayo itakusaidia wewe hapa duniani na itakusaidia wewe kesho akhera. Ndiyo maana ukaona kuna kisa cha sahaba, sipendi kukizungumzia kwa wingi maana mashekhe wengi wamekizungumzia, kwa sahaba ambaye kwamba wakati wa mauti yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amewatuma masahaba wenzake waende wamlakinie kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kama alivyosema Mtume, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, yeyote ambaye kwamba mwisho wa kauli yake atakuwa ni la ilaha illallah, huyo ni mtu wa janna. Sasa alipoenda kulakiniwa huyu sahaba akawa anatamka ya kwamba laitahu kana baidan, laitahu kana jadidan, laitahu kana kamilan. Akaongea haya mambo matatu. Kila masahaba wanavyomkariria akawa yeye moja kwa moja anatamka maneno haya matatu.
Wakashangaa masahaba, ni nini ambacho kwamba kinasababisha anashindwa kutamka kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, lakini anasema laitahu kana jadidan, laitahu kana baidan, laitahu kana kamilan. Kwa nini anaongea mazungumzo haya? Walipoenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliwafasiria akawaambia ya kwamba aliposema laitahu kana baidan, ilikuwa ni wakati ambapo kwamba anaenda msikitini akapata mtu ambaye kwamba ni muqadan, anataka aende akaswali jamaa nyuma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini inakuwa vigumu kuenda. Yeye alimbeba kaenda naye msikitini kuenda kuswali nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwahi sala ya jamaa. Ule wema wa kumbeba yule mtu muqada peke yake, alipooneshwa akawa na regret, akawa anajuta. Je, nilimbeba mahala padogo, lakini wema niliyopatiwa, wema ninaokabidhiwa ni wema wa aina hii mpaka siku ya Kiyama. Je, ningelikuwa nimembeba masafa marefu, ningelipata ya aina gani? Ndio akasema laitahu kana baidan, natamani ningelikuwa mtu huyu nimefanya nini? Nimembeba mahala parefu. Na ya pili, laitahu kana kamilan, natamani ningelikuwa iko kamili. Akafasiriwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa huyu sahaba alipata mtu ambaye kwamba ni mwenye njaa, alikuwa na mkate, akakata kipande, akawa ni mwenye kumsaidia. Sasa alipomsaidia kile kipande ambacho kwamba alikula mwenye njaa akasaidika, basi wema wake alipokuwa anaoneshwa, akawa yeye sasa anatamani hata ule mwingine akempa, hata kile kipande chengine angempatia. Akasema wema wote huu ambao kwamba nimekabidhiwa ni kwa sababu ya kinusu cha mkate nilompatia. Je, ningelikuwa nimempatia mkate mzima? Ndio akawa akiona kheri hile anatamani, anasema laitahu kana kamilan, natamani ningelikuwa nimefanya nini? Ningempatia mkate mzima wote akaenda akala. Kwa hivyo watukufu wa Islam, ya tatu akawa ni mwenye kusema laitahu kana jadidan, laitahu kana jadidan. Akawa sasa pia vile vile anawafasiria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba huyu bwana alikuwa anaoneshwa jengo, anaoneshwa janna, anaoneshwa kheri ya wakati ambapo kwamba alipata mtu ambaye kwamba ni mwenye haja, ambaye kwamba hana mavazi, yeye akachukua mavazi akampatia. Sasa ile mavazi aliyompatia yalikuwa ni mavazi makuukuu. Sasa akawa anatamani kwa ule wema alopawa, akawa yeye anasema anatamani angelikuwa amefanya nini? Angelikuwa amepeana nguo mpya. Akasema nimepawa nguo, nilimpa nguo tu yule mtu nikamsaidia, ilikuwa ile nguo ni mzee, kheri nilopata ni hii. Je, laitani ningelikuwa nimempa nguo ambayo kwamba ni mpya, ningepata kheri ya aina gani? Kwa hivyo tukufu wa Islam, siku ya Kiyama iliitwa yaumu nadam, ama siku ya kifo na kuwa yaumu nadam, siku ya kujuta. Mtu atajuta na ule wema ambao kwamba amefanya. Hii yote anatuhimiza nini? Tusichoke katika kufanya kheri. Usiseme mimi nilituma 3,000 zangu, nilituma 1,000 zangu 4, nilituma 1,000 zangu 5. Unatakikaniwa ujikaze kwa kutoa, hali ya kuwa mpaka wakati wako wa mwisho uwe unakumbuka kule kutoa kwako, kama alivyotufunza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa karibu na kifo chake, akauliza ni nini kilichobakia ndani ya nyumba yangu? Akaambiwa kuna sab'atu dananir. Akasema kaifa yalqa Muhammad rabbahu wa fi baitihi sab'atu dananir, vipi Muhammad atakutana na Mola wake ili hali ndani ya nyumba yake kuko na dinari 7? Akasema tasadaqi biha, akasema zitolewe sadaka. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihimiza jambo la kutoa sadaka, jambo la kufanya khairat, mtu asije akachoka kwa sababu amefanya khairat. Ikhwani ya fillah, tunazifanya khairati na bado tuko duniani. Mengi yanafanya nini? Mengi yanatupitia. Tunamkosea Mwenyezi Mungu kwa hali moja ama kwa hali nyingine. Kwa hivyo yote ambayo kwamba yatakutusaidia si mambo mengine, bali ni wakati ambapo kwamba sisi tutajikaza, tutashikana kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa anfiqu mimma razaqnakum min qablu an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akun minas salihin.
Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatuambia tutoe kabla wakati wa kufikiwa na mauti haujafika. Maana wakati huo ukifika, sisi tutakuwa tunajuta, tutasema ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, laula akhartan, lau tatuchelewesha, lau tanichelewesha na hiki kifo ambacho kwamba hii roho ambayo kwamba inatoka, basi ningetoa sadaka na niwe miongoni mwa wale ambao kwamba ni waja wema. Kwa hivyo insha Allah, watukufu wa Islam, hakuna kutoa kwema kama tunapotoa kwa ajili ya sadaqatil jariya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Tutoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema wa tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim. Unapotoa kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Hicho kitu anajua kile ambacho kwamba umetoa. Na yote haya ni yetu, tunahitaji, familia zetu zinahitaji, sisi wenyewe tunahitaji. Kwa hivyo lazima tuwe tunatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kutoa kwa ajili ya Allah ni kwa ajili ya majengo kama haya, majengo ya madrasa. Waje wasome hapa, watakaosoma ni wangapi? Na wakitoka hapo watatoka nao waende wakasomeshe mahala kwengine. Leo niambie, utakuwa umepata sadaka ya aina gani? Mimi hujiuliza ile madarasa ambayo kwamba nimesoma mpaka kufikia wakati huu, nimetembea Eldoret, Kapenguria, nimeenda Banja Western, nimekuwa Kaptumo, nimekuwa Sabasaba, nimekuwa sehemu nyingi sana kwa ajili ya kufundisha madrasa na kwa ajili ya kuwa imamu na kwa ajili ya kutoa mawaidha misikiti mingi sana, si Mombasa, si Kenya, si wapi, yote nimeyafanya, na wengine wameshikilia dini alhamdulillah, wengine wamekumbuka wakamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni vipi ambavyo kwamba yule mwenye alijenga lile jengo mpaka leo hii anapata khairati zake. Kwa hivyo watukufu wa Islam, kusema mtu mmoja mimi nitaenda kujenga pengine itakuwa ni vigumu, lakini mahala kama hapa wengine wameendelea, lakini wewe ukitoa kwa ile nia yako yote, inna Allaha bihi alim, yote Mwenyezi Mungu anajua. Kwa hivyo inshallah watukufu wa Islam, nafikiri hapa panahitaji kukorogewa, simiti inahitaji kuongezewa, panataka pasonge, maana hapo chini ndio madrasa ziko, kuko na classes za kusoma ziko hapa chini. Hapa juu panatakikaniwa paenuke juu, ndio sasa pawe na sehemu ya kulala, pawe na sehemu ya ofisi, pawe mahali ambapo kwamba ni pakula, dining hall inaitwa hivyo, dining hall. Kwa hivyo itakuwa ni mahali ambapo kwamba wanaishi hapa hapa ili waweze kusoma dini yao. Kwa hivyo hili jengo, hii ni step moja tu kati ya zile step tatu ambazo kwamba zinatakikaniwa, hii ni moja peke yake. Kwa hivyo watukufu wa Islam, wenye mnatizama, wenye mnaangalia, yote yanayofanyika hapa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mimi ni jukumu langu ninafikisha, na nyinyi ni jukumu lenu kufikisha na kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafundi hapa wanaofanya kazi wanafanya kazi kama kawaida. Lakini kwa nini wafanya kazi kama kawaida? Kwa sababu ya kile ambacho kwamba mnafanya nini? Mnakituma, ndio nao wanajituma zaidi. Bila ya kutuma, mimi labda na Sheikh wangu Ramadhani yetu ni hii kufikisha na kuangalia kazi vile ambavyo kwamba inaendelea. Sisi haja yetu ni Uislamu. Wale wanaosoma, wanaosilimishwa, watu wakienda katika mihadhara, amebanwa, amefanya nini, amekuja ashhad, akisilimu aletwe hapa aje apate elimu namna gani atautekeleza Uislamu. Kwa hivyo inshallah tunawaomba sana na bado tutaomba, na ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa ajili ya sisi wenyewe binafsi kama sisi, bali ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Jengo ndilo hili, hatuko mbali, tuko juu ya hilo jengo, tumepanda kutoka chini, tuko juu ya jengo sasa hapa. Kwa hivyo inshallah watukufu wa Islam, tunawakaribisha, tunawaomba muangalie, msubscribe, na pia tuone ni vipi ambavyo kwamba tutakuwa tunafanikisha kazi hii. Huyu hapa nafikiri alionishikia mic ndiye ustadhi ambaye kwamba anafundisha watoto wale wadogo wadogo, na yeye ndiye ambaye kwamba anafanya nini, anaadhini. Kwa hivyo anaitwa Ustadh Haj, yeye pia anafundisha watoto wadogo, na yule ambaye kwamba ako hapa ndiye yule anaitwa imamu wao Sheikh Said. Kwa hivyo insha Allah naye majukumu yale ako nayo ni majukumu kama imamu, ibada, Na masala mengine, na hawa watu wa kusilimu ndio ambao kwamba ni majukumu zaidi. Kwa hivyo inshallah tunawaomba tukufu Waislamu, sikize sauti zetu, muzione sauti hizi ni sauti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inshallah tuwaomba biidhnillah tuwe pamoja, tuendelee na sadaka tijaria kama hii ili sote tuweze kuingia katika Jannatul Firdaus mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila huna, assalamu alaikum wal afwa minkum.
ابتسم تحلو الحياة، ابتسم تصفو الحياة، ابتسم أنت للأيام، للصبح الجميل وللطيور الصادحات. ابتسم كلما نادى المنادي للصلاة وللفلاح، وسبح كلما شاهدت شيئا لا تحركه الرياح. ابتسم يا صديقي لطفل ضاحك يلهو، لشيخ عابر يمضي فلا يلقاك. ابتسم يا أخي لله، إن الله لا ينسى.